Mambo gani ya kuzungumza dada yangu?
Ungenyikuta navaa.
Basi dada yangu nisamee basi. Yaishe tu yaishe.
Wewe. Nitakuitia kelele za mwizi, sawa?
Dada tusifikie huko, huko kote mbali ndugu yangu. Kote wapi dada yangu huko bwana? Nisamee dada yangu tu.
Ah, naomba toka. Toka. Angalia kaka wengine kama mchanganikiwa.
Yaani huwezi kuamini, alitokea siku ile sijui wakati naongea pale na yule msichana akatokea sijui ndo kaka yake sijui nini. Acha ndugu yangu alikiwasha. Yaani nilipigwa ndugu yangu, nilitandikwa mieleka, yaani alinikanda vya kutosha ndugu yangu. Yaani wewe acha tu.
Wewe una kitu unafeli.
Nafeli wapi sasa ndugu yangu?
Wewe una feki sana maisha. Unaona? Wewe hauna kitu, alafu unajifanyia una kitu. Hilo ndo tatizo lako. Alafu yule jamaa ana tamaa sana yule. Si unajua zile? Yaani akakuta tu kama nyinyi. Na jinsi alivyokukuta na dada yake akatafutia sababu. Yule kweli mdogo wake yule.
Kweli?
Eh. Alafu jamaa ana roho mbaya. Mtaa mzima unamjua ni katika watu wenye roho mbaya, yule ana roho mbaya. Anaitwa Wazoni.
Wazoni.
Eh. Yaani yule katika ule msitu wa Amazoni, yule katembea pote, ndio maana akamuita Wazoni. Ila kitu kimoja, mimi kuna deal nataka tupige mimi na wewe. Japokuwa yani maisha yako unajifanya wewe unayo, kumbe hauna, ila kuna deal inabidi tupige. Maana mimi mwenyewe tukia siku kwanza nilivyokuona, yani nilipagawa nikajua ile muda wote mimi napiga deal. Si unajua ile? Yaani ile muda wote mimi nikiwa ubavuni kwako, mimi nitanukia. Unajua mtu siku zote nakwambia mchezea mavi hakosi kunuka. Si unajua zile? Eh, yaani mimi nikajua muda wote mimi nitakuwa nanuka pesa tu. Alafu mwisho wa siku kumbe wenyewe ile shilingi 10 mwenyewe hauna.
Yaani kuna mchongo hapa nimeuseti, kuna dogo ni mazingira nimempa kasebenzi, yani akirudi tu mihela hapa zipo. Na lile jambo sasa ndo nataka ile kama itawezekana.
Unanijua mambo yangu. Mimi napenda pesa. Sawa eh? Mambo ya maneno siyahitaji. Ukiwa na pesa unanipata. Sawa? Eh.
Mimi najua watoto wazuri kama nyinyi mnataka hela. Ushaelewa?
Sawa ndio hivyo, ukiwa na pesa utanipata.
Nyinyi mnataka sima kaulaiti, sima kaleni, sima kitu kibao. Kwa hiyo jamani sisi lazima ndo tunatoa, ushaelewa? Kwa hiyo wewe ondoa shida.
Ila sio mbaya. Mimi nataka tupige deal. Yaani hivyo hivyo ulivyo yani. Eh, hivyo hivyo ulivyo yani. Yaani mimi nilivyokuona tu mimi hela napiga. Kwa sababu yani mimi naweza nikaenda sehemu yoyote na wewe nikafuatana na wewe tukapata hela.
Ni mpango gani huo?
Sasa hilo wewe niachie, mimi siwezi nikakwambia leo. Ila tu nitakwambia yani kuna sehemu nataka twende yani. Hapo tukienda yani hela inatoka. Ukishakula hapo unatafuna kitai fulani hivi. Eh, unatukia kitu chako unakipiga yani ile. Hapo tunaenda sehemu ile unamuona ndugu yangu yani. Huyo anamiliki. Wao tunaenda tunaweza tukaenda hata dukani. Yaani ile tunaenda pena 10,000, tuna kinda mtu pale, tunaagiza vitu hata 30,000, 40,000. Unaambia unaenda kutoa hela hapo benki, unaniacha mimi pale, mimi najua natokaje hapo sasa.
Good idea, nimelipenda sana hiyo wazo. Lakini sasa na sharti moja katika hayo yote. Mimi kazi yako naweza nikaifanya vizuri kabisa. Ila sasa yani yule binti nimempenda sana kwa kweli. Kwa maumivu yale, hebu fanya kitu bana.
Acha yule, achana naye.
Si unaelewa?
Yule achana naye. Sawa. Afu kwenye kazi sisi hatupendigi mapenzi, sawa? Yaani ukileta kwenye kazi tu mapenzi, kazi itaharibika. Afu mtoto wenyewe bado anasoma yule.
Sasa ndugu yangu kusoma nini? Mimi nimeshambulia kipigo.
Wewe acha tamaa hizo, ndo maana nakwambia una tamaa. Una fake sana maisha.
Haina shida ndugu yangu basi, hamna wasiwasi.
Yaani mtoto mdogo kama yule wa nini?
Nimempenda bure tu.
Sawa, ukiwa na pesa muda wote nipo kwa ajili yako.
Hivi kwa nini watoto wazuri wanapenda hela? Yaani mtoto mzuri ukimfuata basi hela mbele. Hivi kwa staili hiyo wanaume tutatoboa kweli? Sawa. Mtoto mzuri anahitaji hela. Family life. Watoto wazuri kama wale mimi nawakosaje? Ukiuliza vijihela, hela inatafutwa tu. Mimi nikipata hela nampa, family life, mambo mengine yanaendelea. Shida nini? Hela inatafutwa, watoto wazuri kama hivi, mtoto mzuri kama yule anakwambia toa hela nikupe, wewe utakataa. Jamani wewe utakataa. Ah.
Huu mwenendo mnaenda nao sio kabisa, kwa sababu imefikia kipindi mnanijibu vile mnavyojisikia, mnasahau mimi ni nani kwenu. Alafu nikiwaangalia bado wadogo sana, alafu vile vile mnajikuta mshakuwa. Hayo sio maisha.
Mdogo wangu utulie. Hautulie, utulie, utulie hata kidogo. Nyumbani hapa nakuona kwa bahati nasibu kama ukai hapa.
Polojo. Polojo.
Zamaradi. Njoo ndugu wangu. Mtako nimenunua simu.
Niambie.
Nimenunua simu, alafu nimenunua bei rahisi. Simu mwenyewe sijananiu, haina chaji, kwa naomba uniwekee chaji.
Unaonekana mzuri. Hebu ile box kwanza. Mbona simu tofauti na ile box?
Tofauti?
Ngoja niwashe. Shoga ushapigwa. Yaani ushaibiwa.
Afu vile vile ni mtu wa kike. Unajitafutia matatizo. Kesho na kesho kutwa unaweza likakuta janga huko, mimi sijui limekukutaje. Unakuta ushafungwa kwenye kiroba tu. Mdogo wako huyu unafikiri anafuata njia gani kutoka kwako wewe?
Hivi nibadilike mimi tu peke yangu? Wewe nawe badilika kakaangu. Humu ndani tunakula vyakula vya wizi, navaa nguo za wizi. Kwani ubadilike? Badilika na wewe. Sawa? Ukitaka sisi tubadilike nawe badilika.
Ni kweli kaka, hata kusema dada na mimi ninachofikiria iko iko. Anza kubadilika tufuatie sisi.
Oh, ni kama kopo hilo. Hiyo simu umenunua shilingi ngapi?
Unajua mimi nishazichoka kesho kesho zako. Alafu sikuelewi kabisa hizo pigo zako unazoniletea.
Sasa mimi nimekwambiaje kesho jamani? Mimi nimekwambiaje hapa mimi nipo kazini, nikitoka nitakuja kwako. Mbona unielewi?
Kwa hiyo yani unajiamulia yani. Yaani mpaka unapojisikia wewe ndio uje geto, si ndio?
Nikitoka kazini nishakwambia mimi nikitoka kazini nitakuja.
Kwa kazi gani unatangaza wewe kazi? Hiyo kazi unazungumzia wewe hapa unamaliza saa 10 ya usiku. Ah, saa 10 ya usiku wewe unakuja saa ngapi geto?
Nikitoka kazini huwa siku yako moja usiende kazini. Mimi nikitoka kazini nitakuja geto.
Yaani mimi siwezi nikafanya. Nadhani nikwambie kitu kimoja bwana. Yaani sitaki kunichanganya akili. Yaani ipo siku mimi nitataka nikufanyie umafia ujue.
We. Hey, eti unije kazini kwangu hapa mimi ndo nakupatia ugali na kulisha wewe Mario, tuwe vipi? Yaani hapa mimi napatia ugali uje wewe?
Wewe unamlisha nani wewe? Wewe unanilisha mimi wewe? Wewe ushakuona siku moja mimi unanilisha?
Yaani mimi nafanya kazi nje kukulisha. Wewe una kazi gani?
Wewe unanilisha nini? Wewe kitu gani hapa ambacho ulichonifanyia mpaka unani?
Wewe una kazi gani? Wewe uligonga debe?
Ah, unacharazia, si ndio?
Tena kuchalazia na kuchana. Kwa kazi gani unafanya wewe kwanza?
Wewe kwa hiyo kazi yangu mimi naifanya wewe hujui.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Habari za sasa hivi dada?
Halo.
Wewe vipi?
Sasa mimi vipi? Labda nikuulize wewe vipi, maana inaonekana umekaa kwa simanzi kweli kweli, yaani una mawazo kweli. Sasa si mbaya, unaweza ukanishirikisha pengine labda ninaweza nikakusaidia, si unajua tena. Kwa hiyo nini kinachokusumbua?
Shida zangu zinakuhusu nini?
Kinaweza kisiwe kinanihusu, lakini sasa unajua mtoto wa kike hutaki kukaa umenunanuna, una mawazo. Kwa hiyo ni vyema ukaniambia, pengine naweza nikakufurahisha, maana inatakiwa mtoto wa kike ukae una happy happy. Si unajua tena shida ni nini? Wewe niambie tu.
Mimi shida zangu wewe upasa hata kuzijua. Wewe hapa ongea kilichokuleta, hata ya kuhusu. Na mimi hapa sitaki msaada. Ningetaka msaada, shika misaada ipo. Kwa hiyo mimi ningeenda ningesaidiwa tu.
Ni kweli unachosema, nizungumze kilichonileta, lakini sasa nadhani niishaanza kuzungumza. Kwa hiyo sasa labda pengine tu nikupatie tahadhari, maana huwaga wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa
Sikia nikwambie kitu kimoja. Hii sehemu yangu ya kazi, sawa eh? Kwa hiyo tuheshimu sehemu yangu ya kazi. Heshimu sehemu yangu ya kazi. Si umenielewa?
Yaani mimi sitaki unipande kichwani wewe.
Ndio nakuja kwa kugonga debe unaona kazi.
Kwa hiyo unaonaje? Eh?
Sio kazi, ndio maana unakula kwa jasho langu mimi.
Kwa hiyo unajua
Ingekuwa kazi ungeona nilisha. Yaani wewe mwanaume Mario, nikuonge.
kwa hiyo unaona
Una haya.
wewe, kwa hiyo unanichukulia mimi Mario, si ndio?
Wewe Mario.
Wewe mimi sio Mario, mimi najua kupambana wewe.
Unajua kupambana kugonga debe unapata 200 kwa siku, wewe vipi?
Wewe vipi wewe? Yaani hiyo ndio kazi, acha kuongea ongea wewe.
Haya, nipe 200 basi mimi nikale.
Kwa hiyo ndio unaona hii kazi.
Kazi ndio inayokulisha na kuvisha.
Hii kazi gani haina hata NSSF? Utangaze kazi.
Wewe kazi yako ni NSSF iko wapi? Ya kwako wewe ambayo unapata mwisho wa mwezi ukipata kazi unalipwa vizuri iko wapi? Au ile kugonga debe ndo kazi?
Haujui wewe.
Hii kazi yangu, heshimu kazi yangu inakulisha.
Wewe hujui eh.
Hapo unaona unavaa kwa hela yangu hapa. Unapopazarau. Unakula kwa hela yangu hapo unapopazarau. Si umeelewa?
Baridi wewe umejaliwa mdomo. Ila ndio acha nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Yaani ipo siku hii moja ambayo sikuwa na jina. Utakuja kunijua mimi nani. Utakuja kujua kama mimi ndo Polojo au unajua wewe.
Nikujue nani Mario? Nikujue Mario. Wewe Mario kwenda bwana usinitishege.
Au unavimba. Mimi najua una mdomo wa kuombea talaka. Ila kama unachokihitaji wewe na mimi mwenyewe nakihitaji iko.
Ha!
Na ipo siku nitakuja kukuonesha umwamba.
Umuoneshe nani Mario mkubwa njoo.
Wewe vipi wewe?
Polojo.
ninavyoona kuna vitu unavificha, lakini tuachane na hayo. Ni vyema nikakutolea mfano wa mtu mmoja hivi, lakini kabla ya hapo kwanza usamehe kutoka ndani ya moyo. Mtu mmoja huyo anaitwa nani? Petro, mwanafunzi wa Yesu ama Nabii Isa. Alimuuliza swali kwamba Bwana, nimsamehe mara ngapi ndugu yangu akinikosea kwa siku? Nabii Isa hakuwa mkimya, akamwambia kwamba samehe 7 mara 70. Kwa hiyo dada yangu, mantiki yangu ni kwamba kama kuna mtu amekukosea, ni vizuri na ni vyema pia inapendeza kama ukimtoa moyoni ukaachana naye ukasamehe, basi itakuwa ni vizuri sana. Au wewe unasemaje?
Naomba usinitibue. Yaani hapa leo sina muda wa kuongea na mtu yoyote. Sio wewe tu, ni mtu yoyote. Sipo kwenye mudi leo. Naomba uniache.
Nadhani dada, ninaweza nikakusaidia kwa sababu kuna muda mwingine unaweza ukadondoka hapa au ukapatwa na tatizo lolote lile, nikakuokota nikakupeleka hospitalini. Maana huyu Mr. Polojo na Mabonye pamoja na dada yake kazi zao hazieleweki kabisa, muda mwingi huwa hawapo nyumbani. Kwa hiyo nadhani ni vizuri kama ungekubali tu urafiki na ujirani mwema, ukawa jirani yangu bwana, umeona? Kwa hiyo naweza nikakupa msaada kama huo. Sasa ukisema shida zako unajitimizia wewe mwenyewe na kujitatulia, kuna siku nyingine utakwama, halafu tutalaumiana.
Mitaani hakuna rahisi, kila mmoja anapambana. Jasho na machozi ndiyo yamenilea,
Wenyewe wenyewe, odi jamani.
nikianguka na mpaka ndoto ziwe kweli.
Mambo
Poa, mzima?
mzima, kwema?
Kwema.
Hivi mdogo wako Mazuna nimemkuta kweli?
Hayupo, ametoka.
Eh. Ule naye mdogo wako. Yaani apende kutulia sehemu moja. Alafu apende kufanya kazi, ni mvivu kivivu sana cha kazi.
Sasa kama hivi issue imetokea huko sasa mimi nampataje? Okay, sikia. Kama akija mwambie nilikuja hapa nilikuwa namtafuta. Mwambie kabla siku haijaisha anitafute.
Hapo.
Haina shida basi usisahau lakini au kimemlamba.
Haina shida.
We?
Polojo.
Subiri kwanza. Mimi shingo inaniuma.
Ndio tunajua.
Mnajua eh? Mimi shingo inaniuma. Hamna kuanza. Uende taratibu taratibu na nywele zako unafikiri umesibuka mzimuni. Basi.
Ndio hapo hapo.
Haya, stand by, stand by, stand by. Action.
Eh?
Anza kumsalimia. Ili mali upate pia, anza kumsalimia.
Unajua ndo kinyewe imeondoka kwa sababu gani ile redio mkiwasha. Mimi niongee tu kwenu na huku nasikiza huku sisikilizi.
Ndio.
Muelewe tu hilo. Ehe. Asemeni. Cheka kwanza. Huyo acheke amalize, alafu baadaye tutaendelea. Kuongea huku naelekeza. Masikio yanaimba huku. Ehe.
Action.
We mtoto wewe. Kacheze na unachezaga zio.
Twende hapa shoti.
Yaani mimi nishakula nduki zangu, unakuja kunistua katika mizimu.
Haya, mizimu. Okay.
Ndio.
Action.